Okay, mzee wangu, na wewe ulikuwa ni mmoja ambao umehudhuria kikao hiki au mkutano huu. Moja ya maamuzi ambayo yametolewa ni kero yenu ambayo mnadai ya kupunguziwa tozo la taka au ubebaji wa taka au uzoaji wa taka katika eneo hili. Msubiri ndani ya mwezi mmoja mtaenda kushughulikiwa. Maamuzi haya umeyapokeaje?
Maamuzi haya nimeyapokea vizuri, lakini huo mwezi mmoja tunasubiri ili huo mchakato ufanye, ili wananchi wa Keko Machungwa wakazi ili wapate jibu sahihi. Na ili kero tulifuatilia sana, mwandishi habari. Sisi, mimi ni mmoja wapo katika kufuatilia hii kero. Tumepeka barua kwa mkuu wa wilaya. Baadaye akatoa mregesho, akampelekea barua nani huyo mkurugenzi. Mkurugenzi akalitoa tena yeye, kwa kweli si kazi yake, akampa yule bwana mazingira. Sisi tukaitwa pale, lakini tukaona kwamba yale mazungumzo anatuambia wale mabwana wanapiga chenga, kwa sababu ile chenga walikuwa wanapiga hawa wanahusiana, wanapata kipato fulani katika ili jukwaa, unaona? Na ndio sababu wale hawakuchukua nani. Sasa baadaye tukaona kama ili swala linazidi tunadidimizwa, tukaandika barua nyingine tena ya kumkumbusha mkuu ya wilaya. Nakala tukapeka, kuna mimi mmoja hapo tuliitwa polisi kama watu 7. Tulipewa barua tukaitwa polisi Kilolodi, tukaonekana kwamba sisi ni wachochezi. Yaani hawa waliingiza katika siasa kwa sababu wana mazambi yao, wakaona tukipindua siasa hawa mabwana wataumia jela. Lakini sisi tulivyokwenda kule tumejieleza, baada ya kutoa barua ya mkuu wa wilaya ikabidi pale sifanye tufanyeje, tuambiwe kwamba hili swala sio la nani. Baadaye hapo hapo tulipopeka hii barua sasa ya mwisho, ndio maana leo unaona kikao kimefanyika hapa. Tulipoandika barua kwa kumkumbusha, tumeandika barua ni kali sana. Tukapeka kwanza nakala kwa mkuu wa wilaya, tukapeka nakala kwa OCD, maana sisi tulikamatwa tunaonekana wachochezi, tukapeka kule kwa OCD ili aelewe ile swala. Tukapeka barua kwa mkurugenzi wa manispaa, tukapeka barua TAMISEMI, tukapeka barua tena kwa mkuu wa mkoa, tukapeka barua kwa diwani. Unaona, barua kama ni 7. Ndio maana umeona tangu tupeke hizo barua, ndio maana wameshtuka zile, kuona zile sehemu tulizopeleka ni nzito kuliko wao. Na ndio sababu leo wameitisha mkutano wa wananchi. Bila kuandika ile barua sisi ya kupeka kule, haya mambo ingekuwa hivi hivi, watu tena watu wanatishwa.
Zaidi ya kero hii ambayo mlikuwa nayo au ambayo imesemwa hapa, kuna kero nyingine ambayo mnayo?
Ya, kuna kero moja naweza nikasema. Kero hiyo hapa kwenda kituo nani hii hapa serikali ya mtaa. Hapa mtu anapokuja kama hakulipa hela taka kipindi kile, hapewi huduma. Hilo hahudumiwi kwa kuwa wewe ukutoa hela taka.
Ahudumiwi kabisa.
Lingine hapa hapa wanakamata watu wanapiga bakora hapa mpaka inafika hatua unamwonea imani hapa hapa.
Kwa kosa gani sasa unachapa bakora?
Yani wanachapa bakora, yani hicho bakora kwamba kama ukutoa polisi, mtu anapigwa polisi. Ukija hapo na polisi umlipe shilingi 10,000. Sasa mimi ni polisi nimemtuma mimi hadi kunikamata mpaka mimi nipo
Nani anakuchapa bakora?
hapo. Wanachapa au nani, sungusungu jamii, wanajifanya wao ni sungusungu jamii. Na hiyo kazi wanafanya kazi ya jamii, hakuna chochote wanacholinda. Watu kila siku wanaibiwa hapa. Kama hivyo kwamba yule bwana kuna duka aliibiwa.
Hapa nipo na diwani wa kata ya Mgulani, yeye ataenda kutuambia. Ni wa kata ya Miburani ambaye atakuja kutuambia ni nini ambacho kimeadhimiwa katika mkutano huu ambao wameufanya sekunde fupi ambazo zimepita. Karibu sana diwani, ueleze wananchi pamoja na watazamaji wa Judges Media. Baada ya mkutano huu kutamatika, nini kimeamuliwa?
Mimi naitwa Juma Rajabu Mkenga, ndio diwani wa kata Miburani kwa sasa. Na kimsingi tulikuwa na mkutano wa wananchi baada ya baadhi ya wananchi kuandika barua kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa manispaa Temeke wakilalamikia kuhusu tozo ya taka. Na kimsingi leo mkutano huu ulitayarishwa na viongozi hao wa wilaya, na waliokuja ni watendaji kuja kujibu zile hoja ambazo ziliandikwa kwenye zile barua. Lakini kilichofanyika hapa, badala ya kujibu, wamefanya jambo la busara zaidi kwamba kuwasikiliza kwanza wananchi, Waseme yale ambao wanayajua, ili basi wale nao walioagizwa kuja kusikiliza wajue nini tatizo ni nini. Kwa kimsingi tatizo kubwa hapa ni swala la tozo ya taka kwa mwezi. Hapa tunahudumiwa na jukwaa la kina mama. Na kimsingi jukwaa hili ni yale majukwaa ambayo yaliundwa kwa tamko lile la makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba majukwaa yaundwe kwa wanawake ili wapate sehemu yao ya kuzungumzia maendeleo yao na mambo yao mengine. Kwa hiyo baada ya kuundwa kwa jukwaa moja ya jukwaa yaliyoundwa ila watu kwenye kata yetu, sisi kama viongozi tulikwenda mbali zaidi. Kipindi kile tuliona kabisa kwamba maeneo yetu ni machafu na wao ndio wakina mama kwa sababu ndio wanatoka kwenye kata yetu hii. Tukakubaliana kwamba wafanye kazi ya kuweza kuondoa taka. Kwa hiyo walianza toka mwaka 2018 na kipindi hicho walikuwa wakikodi magari yao wenyewe, kodi magari ya watu na kuja kuzoa taka. Na kiukweli kazi ile ilifanyika na kulikuwa hakuna tatizo lolote. Na tozo ilikuwa ni ile ile ya shilingi 3000 kwa kaya na nyingine kwa maeneo ya biashara na vitu vingine zilikuwa zinakwenda tofauti na hiyo ya kaya. Kwa hiyo imekwenda jambo lililokuja kujitokeza mwishoni mwaka 2019, hasa kipindi cha uchaguzi kwenye serikali za mitaa pale, kipindi kile ilianza kujitokeza hoja ya kwamba tozo ile ni kubwa, na hasa kwenye mtaa huu wa Keko Machungwa. Na ikumbuke kwamba kata Miburani na mitaa mitano. Mtaa wa Keko Machungwa ni mojawapo kati ya mitaa mitano katika kata hii. Kwa hiyo mambo ya kisiasa na mambo mengine na ile mihemko ikatokea kwamba bwana kiwango cha shilingi 3000 kwa mwezi kikaonekana ni kikubwa. Na kimsingi wananchi wanapokuwa wanalalamika sana, sisi kama viongozi lazima tuwasikilize, tujue kero zao ni nini. Na tulipokuja kusikiliza, nakumbuka mara ya mwisho tunakwenda kwenye chaguzi ya rais, bunge na madiwani, yalijitokeza haya maswali haya yalijitokeza sana kwenye vikao vya mikutano ya wananchi kwamba inakuwaje tozo zisipunguzwe. Na kwa maelekezo ya viongozi wetu wa chama, hasa katibu wetu wa chama wa kata, alituelekeza kwenye vikao vyake kwamba jamani, kuna tatizo kwa Machungwa, mwenyekiti wa mtaa aitishe mkutano ili wazungumzie hiyo kero ambayo inazungumzwa huko kwenye mtaa. Lakini baada ya kumaliza uchaguzi, kilichofanya mimi niliongea na jukwaa, na kimsingi walikuwa tayari kuweza kupunguza, kukubaliana na kupunguza zile tozo. Lakini kama unavyojua bado wale kina mama ni wakina mama wa kawaida kabisa katika mtaa. Tukasema tuwatafutie kwanza wataalamu wahakikisha wanatafutia database kujua wanapata kiasi gani, matumizi na vitu vingine, ili basi waweze kupunguza kwa kiasi ambacho na wao kingeweza kuwafanya wapate faida au wapate chochote cha kuweza kukimu kwenye maisha yao. Lakini kabla ya kufanya utaratibu huo, basi wakajitokeza wananchi wakaandikishana majina, wakapatikana watu kama 400 hivi, wakapeleka barua kwa mkurugenzi, wakapeleka kwa mkuu wa wilaya. Ndicho kikao kilichotokea leo hiko, ndio tulipoanzia kikao hicho. Kwa hiyo sasa hapa kuna shida moja. Kimsingi swala la taka ni swala mtambuka sana, ni swala gumu sana. Uzoaji wa taka na hasa maeneo kama haya ambayo hayakupimwa, ugumu wake unaeleweka. Na niseme hapa tu kwamba kimsingi mpaka leo tunazungumza na nyinyi hapa, hali ya usafi katika mtaa huu naamini kabisa hata kama ungepimwa leo na kesho, kama si wa kwanza basi tunaweza kuwa ungekuwa wa pili kwa usafi katika mkoa wa Dar es Salaam kwa hali ilivyo sasa. Lakini kwa taswira hii tunaelekea kurudi kule ambako tulikotoka. Lakini kila kitu kinakwenda kwenye mazungumzo. Wataalamu wamekuja, wamepokea yale matatizo na wameahidi baada ya mwezi mmoja watatoa maelekezo. Lakini kitu ambacho kinanipa shida kidogo kwa hali hii ya mkutano huu, wasiwasi wangu, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la ulipwaji wa taka zenyewe. Hawa wanatia gari na hata juzi umekaa karibu wiki nzima kuondoa takataka hapa kwa sababu hawakulipwa fedha, wakashindwa kutumia kuweza kuhudumia gari lile. Na hili gari ikumbuke ni mkopo, wamepewa mkopo wa shilingi 180 hivi na halmashauri ya manispaa Temeke ili kuwasaidia wakina mama. Na hili ni tamko la rais la kuwasaidia wanyonge. Hawa ndio miongoni mwa wanyonge ambao wamekuja kusaidiwa. Kwa hiyo kimsingi wakashindwa hata kuendesha ile gharama ya gari, na ndio maana takataka, hata leo umesikia watu wakisema takataka zimekaa wiki moja, ndio mara ya kwanza toka waanze ndio imetokea kitu kama, haijawahi kutokea kitu kama hicho. Kwa mimi niseme tu, kwa kuwa haya yaliyosemwa na wananchi labda kasikilizwe, na sisi tunasubiri, tuna viongozi wa nani wa wilaya, lakini tuna mkurugenzi, tuna mkuu wa wilaya, wataenda kusikiliza hizo kero za wananchi wetu hawa Ambao ni sahihi kuwasikiliza pia, zitafanyiwa kazi, na mimi naamini itafanyiwa kazi. Isipokuwa tu wasiwasi wangu sasa. Wasiwasi wangu kwa hali ambayo nimeiona na mimi nakaa kwenye mtaa huu pia. Wasiwasi wangu ni kuendelea, hawa wataendeleaje kufanya kazi katika hali ambayo nyinyi hata nyinyi waandishi habari mmeiona kwamba wataingiza gari, watalipwa. Kwa sababu dalili inayoonekana hapa itakuwa ni ngumu ya malipo, kwa hasa baada ya mkutano huu. Kwa sababu kinachoonekana inaweza kaja kutumika nguvu zaidi badala ya kutumika mazungumzo. Hao nao wanatakiwa waendeshe shughuli hizi kwa maana ya kulipwa. Kama ulivyosikia, kero nyingine ambayo kubwa walikuwa wanasema ni kuhusiana na swala la mashine. Lakini ikumbukwe tuna machinga hawa sana, wale machinga kule wanauza vitu barabarani. Tuna mabucha ya nyama, uko tunanunua nyama shilingi 8,000 siku hizi tena. Hata risiti sidhani kama tunapeana. Ukitoka hapa kwenda kwenye maduka unanunua vitu vya vikubwa kabisa, mafuta shilingi 50,000, hakuna sehemu unapewa risiti. Kwa hiyo swala risiti lilikuja kama muhemko. Lakini kimsingi ilikuwa wasaidie, wanataka walipe kodi. Hawa wana mkopo unaokopeshwa ni milioni 180, wanatakiwa walipe kama ulivyo. Wamekopeshwa mkopo wa milioni 200. Yaani pamoja na accessories za ile gari. Kwa hiyo na wao sasa wanatoa ile, unajua kipindi chao ni kigumu sana hiki, wanakwenda kwenye kulipa deni. Sasa kipindi cha kulipa deni ina maana makusanyo yao sasa lazima yafike mahala wawe na uwezo wa kulipa ile deni la milioni 200. Kumbuke ni hela nyingi sana hizo. Wanalipa karibu milioni 6 mpaka 5 kwa mwezi. Kwa hiyo ni hela nyingi, ni hela nyingi sana ambazo wanatakiwa zitafute. Sasa kimsingi hapa kuna mambo mengi yanajitokeza. Ni kweli kuna baadhi ya watu ambao ni kweli kabisa inawezekana hawana uwezo wa kulipa shilingi 3,000, lakini sio wote. Lakini sasa hii imejengeka ikawa kama ni kama kampeni fulani imefanyika ya watu wote sasa wagomee. Kwa sababu huko nyuma nikwambia toka mwaka 2018 haijawahi kutokea jambo kama hili. Na kipindi hicho walikuwa hawana gari, walikuwa na kodi magari. Na walikuwa na uwezo wa kukodi magari na kununua takataka na kupeleka, lakini kipindi kile hawalipi deni. Sasa hivi unaingia kwenye kikubwa cha kulipa hilo deni la shilingi milioni 200 na kitu. Kwa hiyo utaona hiyo tozo ambao wao wanafikiri labda wanapata fedha nyingi sana. Maana wakati mwingine watu wanagoma sio kwa maana ya kulipa, hapana. Umeona watu wengine kwamba analipa kila siku. Lakini anaona kama hawa wanapewa hela nyingi sana. Lakini unajaribu kufikiri tutapataje mabilionea wengine katika nchi kama hii ikiwa sisi wenyewe tutashindwa kuwaunga mkono.
Lakini hoja yao kubwa wanasema stakabadhi ambazo wanatumia kulipa sio zile ambazo zinatambulika na serikali. Lakini kingine ni nyumba, kila chumba kinalipa shilingi 3,000, ambapo labda kuna vyumba viwili, vitatu, vinne, malipo yanakuwa ni zaidi, haiwezi kuwa tena 3,000. 3,000 ni kwa mtu mmoja au ni kwa chumba?
Nianze kujibu hilo ambalo umelisema la mwisho la tozo namna gani inavyotakiwa kukusanywa. Hilo ndio swala la msingi na ni upotoshaji mkubwa. Kimsingi hapa hakuna mtu anayetozwa kwa chumba. Hapa ile sheria inasema ni kwa kaya. Unajua tuko hapa ni Uswahilini hapa. Nyumba kama hii tuliopo hapa ina wapangaji, kila chumba kimoja kina mtu, vyumba sita, kila chumba kina mpangaji wake hapa. Na mtu anaishi na familia yake. Hiyo ndio kaya. Ndio maana unakuta sasa kusema kumbe tunalipa hapa shilingi 18,000 hapa, wanaona kwamba tayari inakuwa ni hela nyingi sana. Ndio hiyo ambayo unaiona. Wanasema kila chumba. Sio kwamba kila chumba, haiwezekani. Kama nyumba hii inaishi mtu mmoja na watoto wake, analipa shilingi 3,000 nyumba. Mimi mwenyewe naishi nyumba yangu binafsi, naishi na familia yangu, nalipa shilingi 3,000 na nyumba yangu na vyumba vinne vitano. Lakini kwa sababu naishi mimi na familia yangu, nalipa shilingi, ndio kaya yangu inailisha mimi. Kwa hiyo hilo nalo ni shida nyingine kwamba watu wanaona kuelewa, lakini nataka nikuulize swali. Haya yalitoka, hili jambo lilianza mwaka 2018 na walikuwa wanalipa hivyo. Kwa nini leo liibuka katika mwaka 2020 kwa nguvu kwa kiasi hicho? Wewe huoni kuna kitu nyuma yake katika hili jambo? Ndio kitu ambacho tunachokikataa kwamba inawezekana kupata maendeleo ni jambo jingine, kwa sababu hata kuondoa takataka ni maendeleo fulani. Kwa sababu mimi nikwambie hapa tunajenga, kama ushawahi kupita Keko hii ukienda huko chini unajengwa mfereji mzuri sana na mradi wa DMDP sasa hivi. Na kipindi cha nyuma tulitoa sisi takataka kwa malori kwa malori huko chini, kwa sababu takataka zote zitoka huko juu zilikuwa zinapelekwa kwenye huo mfereji. Na mimi nachokiona kama itashindikana hii hali, wewe umesikia mtu anakuambia hata mpaka shilingi 500 alipe utoe takataka Keko Machungwa hapa kwenye mtaa Keko Machungwa hapa Keko, uingize kwenye gari uipeleke dampu la Pugu Kinyamwezi. Sijui naeleweka, sijui maana. Na ukumbuke hiyo gari ina huduma, inatakiwa ihudumiwe, ina wafanyakazi, ina dereva, lakini ina wapakiaji na watu wengine. Na pia kwenye dampu unakwenda kulipa. Hizo gharama watu huwa hawazioni hizo. Lakini pia hawaoni kwamba kuna hiyo gari inatakiwa, pamoja na kwamba ni ya mkopo, inatakiwa ihudumiwe pia. Na hao wanaofanyia kazi nao wanalipwa, ni wao wameajiriwa kwenye hilo.
Okay, ushirikishwaji sasa wa wananchi, kwa sababu inawezekana hawakushirikishwa vizuri katika hili.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama ulimsikiza vizuri mzungumzaji alikuja kumwakilisha mkurugenzi, Ungeelewa. Anakwambia mwaka 2018 alikuja hapa na mkuu wa wilaya na tukafanya mkutano mkubwa zaidi ya huu, na alitamkwa yale na yakawekwa na hizo base iliyowekwa siku hiyo kwenye mkutano huo. Ndio nachotaka kukwambia. Lakini wewe unajua wananchi wetu walivyo, miongoni mwao wengi walikuwa tulikuwa kwenye mkutano pamoja pale, na ndio maana ndio mkutano ulioleta haukuleta matatizo mpaka kipindi chote kinafanyika hilo zoezi. Tumekuja sasa hivi, unanielewa mwandishi habari ninachotaka kuzungumza kwamba sio kweli kwamba kwa hakuna. Na labda nikwambie kwa sababu kipindi hiko mwaka 2018 mwenyekiti wa mtaa alikuwa ni mwingine, lilibandikwa tangazo hapa la ukandarasi, linabandikwa humu. Huwa mkandarasi anapotafuta na halmashauri haitangazwi kwenye maredio, kwenye inatangazwa kwenye mabodi haya. Lakini pia tulikuja kwenye mkutano tukatangaziwa hilo kwamba tayari tenda ameshapewa nani, amepewa huyu jukwaa. Kwa hiyo sio kwamba sio kweli kwamba kitu hicho, unajua vitu hivi ndio hivyo tena. Wananchi wakishafika mahala wana jambo lao na limeshatengenezwa ikafikia hivyo, ni bora ukazungumza nao ukaenda kwenda kuangalia kuwasikiza kutaka wanataka kitu gani. Lakini mimi kama kiongozi lazima nitoe tahadhari ya jambo ambalo sisi viongozi tunapewa sifa kwa mambo kazi nzuri zinazofanyika. Ikija kesho kesho kutwa mimi nimetoka kwenye mtaa huu pia, tunarudi kule kule kwenye kuwekeana takataka kwenye majumba mlangoni kwa.